Leo nimewaletea simulizi inayoitwa Muuza Mgahawa Mchawi. Mtunzi ni Alex Kalinga. Katika kijiji kidogo cha Mtoni kulikuwa na mama mmoja aitwaye Maimuna. Alikuwa mjane mwenye watoto watatu na maisha magumu. Baada ya mume wake kufariki kutokana na ajali ya pikipiki, Maimuna alijikuta akiwa hana msaada wowote zaidi ya jitihada zake mwenyewe. Alikuwa na kipaji kikubwa cha kupika, hivyo aliamua kufungua mgahawa mdogo karibu na soko kuu la kijiji. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yake ya majaribu, matumaini na hatimaye majuto makubwa. Licha ya juhudi zake, wateja walikuwa wachache, biashara haikukua, madeni yaliongezeka na watoto wake walianza kukatishwa masomo. Kila asubuhi aliamka kabla ya jua kuchomoza, akatayarisha chakula kwa matumaini ya kuuza yote, lakini jioni alirudi na mabaki. Alikopa kwa majirani na mara kwa mara alizomewa na wenye madeni. Hata walimu wa watoto wake walimuita shuleni mara kwa mara wakilalamikia ada na mahitaji. Katika kukata tamaa, Maimuna alitembelewa na jirani yake mmoja, mama mkongwe aliyekuwa akiishi kando kando ya kijiji. Mama huyo alimwambia kuhusu mganga mmoja maarufu kutoka kijiji cha mbali ambaye angeweza kumsaidia kuleta wateja. Maimuna alikataa mwanzoni, lakini baada ya wiki kadhaa za njaa na machozi ya watoto wake, alikubali kwenda kwa mganga huyo. Mganga alimpa hirizi na dawa za kuwekea jikoni pamoja na masharti magumu. Kila mwezi atoe sadaka ya damu ya kuku mweusi na asiwahi kuacha kufanya hivyo, la sivyo atapata laana. Ndani ya siku chache baada ya kuweka hizo dawa jikoni, mgahawa wa Maimuna ulianza kushamiri. Watu kutoka vijiji vya mbali walikuja kula chakula chake. Chakula chake kilionekana kuwa na ladha ya kipekee. Watu walipanga foleni tangu asubuhi. Fedha zilianza kuingia, watoto wake walirudi shuleni na maisha yalibadilika kwa kasi ya ajabu. Alinunua jogofu jipya, meza za kisasa na hata kuajiri wasaidizi wawili. Lakini kwa ndani, moyo wake haukuwa na furaha halisi. Kila alipokuwa peke yake, alihisi sauti zikimzunguka. Alianza kupata ndoto za kutisha usiku na mara kwa mara aliona sura ya mume wake marehemu akimtazama kwa huzuni. Kila mwezi alipotoa sadaka, alihisi kama anauza nafsi yake. Wakati mwingine, damu ya kuku haikutosha na mganga alimtaka kuongezea sadaka za tambiko nyingine. Watoto wa Maimuna walikuwa wakikua. Rahma, mtoto wake wa kwanza, alianza shule ya sekondari. Alikuwa mwerevu na mwenye maadili mema. Alipenda sana ibada na mara kwa mara alimuuliza mama yao kuhusu mafanikio ya ghafla ya mgahawa. Maimuna hakuwahi kumwambia ukweli. Mtoto wake wa pili, Juma, alikuwa mvivu kidogo lakini mchangamfu. Alianza kusaidia mgahawani na kufurahia maisha ya neema. Yule mdogo, Halima, alikuwa na ndoto za kuwa daktari. Watoto hawa walilelewa katika nyumba iliyojazwa fedha lakini yenye ukimya mzito wa siri ya mama yao. Miaka ikapita. Mgahawa wake sasa ulikuwa mkubwa zaidi na alifungua matawi mengine mawili. Lakini hali yake ya afya ilianza kudorora. Alianza kupoteza kumbukumbu na mara kwa mara alizungumzia vitu visivyoeleweka. Watoto wake waliokuwa wakikua bila kujua siri ya mafanikio ya mama yao walianza kumpeleka hospitali tofauti, lakini madaktari hawakuona tatizo lolote la kiafya. Wengine walihisi mama yao alikuwa na msongo wa mawazo, lakini hawakujua sababu. Siku moja alipokuwa peke yake mgahawani, mtoto mmoja mdogo alileta chakula chake kurudishiwa. Alisema, "Mama yangu alisema chakula hiki kina harufu ya uchawi." Maimuna alishtuka sana. Kwa mara ya kwanza alihisi aibu kubwa. Alijifungia jikoni na kulia kwa uchungu. Alijiona kama amewadanganya watu, kama alikosa imani kwa Mungu wake na kama alikosa heshima kwa familia yake. Usiku huo aliamuka na kuchoma kila kitu alichopewa na mganga. Alipiga magoti na kuomba msamaha kwa Mungu wake kwa machozi mengi. Lakini haikutosha. Siku chache baadaye alianza kuona sura za ajabu tena. Maji jikoni yalianza kubadilika kuwa mekundu kila alipojaribu kupika. Wateja walianza kupungua taratibu, watu walianza kunong'ona na wengine kudai walikula na kuumwa. Mwisho wa yote, Maimuna alienda kwa mchungaji mmoja mashuhuri kijijini na kukiri kila kitu hadharani kanisani mbele ya watu wote. Alilia na kuomba msamaha kwa jamii. Alikubali kuuza biashara zake zote na fedha zake nyingi alizitoa kusaidia watoto yatima na kujenga kisima kijijini. Alianza maisha mapya ya unyenyekevu, akipika chakula bure kwa watu maskini sokoni kila siku. Hadithi ya Maimuna ikawa fundisho kubwa katika kijiji cha Mtoni. Wengi walilia waliposikia ukweli, lakini zaidi ya yote walimwonea huruma. Sauti yake ya mwisho katika mahojiano ya redio ya kijiji ilikuwa, "Niliuza nafsi yangu kwa sababu ya njaa, lakini siku moja niliamua kuipata tena kwa toba. Usikubali njaa ikupofushe, maana shetani huvaa sura ya msaada." Baada ya toba yake ya kweli, maisha ya Maimuna yalibadilika kabisa. Alihama kwenye nyumba kubwa aliyokuwa akiishi, akarudi kwenye kibanda cha udongo kilichojaa kumbukumbu. Alianza kupika chakula kwa maskini bila malipo, kila siku sokoni. Hakuwa tena na wateja waliomfuata kwa ladha, bali kwa moyo. Alijulikana kama mama wa upendo. Hata hivyo, si kila mtu alikubali mabadiliko yake. Wengine walimshuku, walimuita mnafiki, wachache walimtenga. Lakini Maimuna hakujibu kwa hasira. Alitabasamu, aliwajali watoto wao na alisali kwa ajili yao. Ndani yake kulikuwa na amani ya kweli, ile aliyoikosa kwa miaka mingi ya kuishi kivuli cha ushirikina. Siku moja, Rahma alikuta daftari lililojaa maandiko ya mama yao, maungamo, maelezo ya kila tambiko na majuto. Alilia sana, lakini hakumchukia mama yake. Aliwaita ndugu zake na wote walikaa pamoja usiku moja, wakimsikiliza mama yao akisimulia kila kitu. Kulikuwa na kimya, halafu Rahma alimkumbatia na kusema, "Ulitupenda sana, hilo tu linatosha." Wote walilia na kuomba pamoja. Maimuna alianza kufundisha wanawake wengine kuhusu madhara ya kutafuta njia za mkato. Alihudhuria mikutano ya kijiji. Alijenga kikundi cha usaidizi kwa wajane. Watu waliomkwepa awali walianza kurudi. Alikuwa mfano wa toba ya kweli. Vijiji jirani vilimwalika kutoa ushuhuda wake. Miaka 5 baadaye, Maimuna alipata ugonjwa wa moyo. Aliendelea kuhudumu hadi siku ya mwisho. Siku aliyoaga dunia, kijiji kilifurika. Watoto, wazee, maskini na matajiri walikusanyika kwa huzuni na heshima. Kaburi lake lilipambwa na maua ya upendo. Juu ya kaburi aliandikwa, "Alipotea kwa njaa, alipatikana kwa toba." Hapa analala mama wa moto wa kula, lakini aliishia kuwa mama wa moto wa imani. Na huu ndio mwisho wa simulizi inayoitwa Muuza Mgahawa Mchawi.